Waumini. Maana yake nini? Kuna watu wamo sudura qaumin, vifua vya watu muminina, waumini. Maana yake nini? Kuna watu wamo katika kundi la Uislamu wameonewa sana, wameteswa sana na makafiri, wamedhulumiwa sana, wamenyang'anywa sana, walikuwa wanasubiri amri tu ya kwenda kupigana, kufa au kupona, watoe uchungu uliojaa nyoyoni mwao. Mtume anawaambia ngojeni, ngojeni, sina amri, subirini, subirini, bado subiri. Wasema lini? Afana aleki. Kila siku mtu anaunoa upanga, alafu anauangalia, unakuwa kama kioo, anajitizama. Hey, huu nikimpata Abu Jahali haponi shenzi yule, kanidhulumu, kanitesa sana mimi yule. Bilali asema yule Umayya simwachi, shenzi yule, kanitesa sana mimi, kanivua nguo zote, kanikokota kwenye joto la jua kali kwenye mchanga wa jangwani, mpaka ngozi ikawa naiacha kwenye mchanga, shenzi na makovu mgongoni mpaka leo simwachi. Ananoa upanga. Wayashfi sudura qaumin, ataponya vifua vya watu Waislamu, yale madukuduku na matafrani yataondoka. Ofe, tumewamaliza. Angalau kila mtu anavuta pumzi sasa. Uchungu ule ni sawa sawa na mtu anaibiwa sana na anamwibia hamjui nani. Siku moja anakuta watu wanaita mwizi mwizi, alafu anajikwaa mbele yake kaanguka ba, na yeye kavaa buti za kijeshi, anamfumua usoni kwanza. Haturuhusu mambo hayo kwa mujibu wa sheria, lakini tunasema zile hisia za binadamu zinakuja ule uchungu. Ndio maana hawa wezi wakati mwingine wanapigwa sana, unafikiri wewe anayekuja kuwapiga kaibiwa yeye na mwizi yule. Yeye pengine aliibiwa na mwizi mwingine, lakini ule uchungu wake umekaa dukuduku moyoni. We wanakamatwa, wanakwenda vituo vya polisi, asubuhi wanaonekana, siku ya pili wanapita wanatamba. Jamaa anasema hawa haifai kuwapeleka polisi. Yuko mganga mmoja anasema mie mwizi simpeleke polisi hata siku moja, namroga tu, ndumba tu. Anasema ndo dawa ya wizi siku hizi ndumba. Hey, hataki polisi kwa sababu anasema kule hawafanywi kitu, kwa sababu kule kuna taratibu za kisheria, sijui ushahidi, sijui hivi na nini na nini, mara kapewa dhamana, mara sijui kutukatiwa hivi, mara kuna rushwa, mara ni balaa. Kwa hivyo wayashfi sudura, anatafuta namna ya kuponya kifua chake. Sasa hapa anasema wayashfi sudura qaumi mu'minin, na aponye vifua vya watu waumini, awatolee tafrani na madukuduku, wamalize uchungu wao. Kuna watu unaweza kuwa una kila siku unamsema kwa maneno mabaya, mwenyewe anasikia kanyamaza kimya. Halafu kuna siku moja sema hebu ngoja leo kidogo nimuondolee uvivu. We akishaamua wayashfi sudura qaumi mu'minin, hanyamaziki, anaweza kukutukana akamaliza matusi yaliyo kwenye makamusi yote na akaongeza mengine hata hajawahi kutokea katika dunia. Akakwambia mavya na kutoka pwani wewe nakuona kila siku. Katunga tu wala hakuna. Wayasfutura qaumin mu'minin, aponye vifua vya watu nani? Waumini, yani atoe madukuduku ya Waislamu kwenye vifua vyao.